Kwa nilichokuwa nakiomba kikubwa, wewe unisaidie mimi rafiki yangu.
Ngoja kwanza.
Kama tunavyoitana familia, basi hata kwenye hili tatizo tusaidiane.
Mke wangu anataka afanye nini sasa?
Nataka machozi yake tu ili mimi niweze kupona. Tafadhali nakuomba.
Hivi unajisikia hayo maneno unayoyaongea lakini?
Lakini kaka,
Ngoja kwanza. Yaani swala la mke wangu hapa linaingiaje? Ngoja nikwambie Rashi. Hili swala la mke wangu hapa yaani shemeji yako hapa anaingiaje kwa mfano? Yaani usichokijua ni kwamba huyu ni shemeji yako afu unamuingiza kwenye hili swala. Hivi unashindwa kuelewa kwamba hili swala ni swala la kishirikina. Wewe umeenda kwa nani?
nimeenda kwa mganga.
Si kwa mganga wewe. Hivi unaelewa masuala ya mganga sijui na manini masuala ya kishirikina?
Lakini kaka,
Sasa yaani ukitaka univuruge ni swala la kuingizia familia yangu kwenye mambo unayoyataka. Nisikilize, hii ni familia yangu. Hicho unachokiongelea hapa, huyu ni mke wangu ujue. Yaani ujue hapo unaongelea mke wangu, yaani unamwongelea mke wangu mimi hapa. Yaani unamwongelea mke wa Brighton wa kwangu mimi. So wewe ukome.
lakini sasa hebu sikiliza kaka. Hapo hebu nisikilize basi, nisikilize. Sio kwamba ni kafara, hiyo sio kafara kaka. Sawa? Sio kafara, ni machozi tu, nisaidie.
Yaani nikisikia tena unaingiza masuala yanayohusu familia yangu, Mungu nisaidie. I say damu yangu yenyewe katika swala hili haiwezi kufanana katika kitu ambacho nitakifanya. Mtoto wangu aliyo tumboni kwa mke wangu na mke wangu, leo hii nije nikuambie kwamba machozi ya mama sijui yamefanya nini. Haya, nikamtoa huyo mke wangu akaja akafariki na mtoto akaja akafariki, mimi wewe utakuja kunieleza nini? Yaani utaniangalia kwa sura gani?
Yaani unajua unachokiongea rafiki yangu, mimi siamini kama wewe kweli unaweza ukanifanyia hivyo.
Sasa tafuta njia.
Rafiki yangu kabisa pacha.
Wewe oya, usinichanganye.
Rafiki yangu kabisa unanifanyia hivyo mimi?
Oya, usinichanganye. Hapo unayoingiza ni familia ujue. Hapo unazungumzia swala la familia yangu.
Kwa mimi sio familia yako.
Nisikilize wewe, unaongea mke wangu huyu ana ujauzito, mbona unataka ulete mambo ya ajabu?
Basi basi.
Tena usinichanganye. Nikisikia siku nyingine unaambia bila sijui nini. Bana tuta.
Brian, nisikilize.
Wewe koma wewe.
Mwanangu sasa hebu nisikilize.
Utoniache. Suka mtoe mke wako.
Hivi shoga yangu, jana umetuma hela vikoba?
Nimetuma shoga yangu.
Hivi unajua vikoba vya siku hizi shida nyinyi.
Ni tabu, ni tabu. Yaani mimi ndo kabisa. Jana nimetuma hela lakini kijumba alikuwa anasumbua. Ikipita dakika 2 anapiga simu. Yaani mpaka naona kero sasa.
Kwanza shoga umekopa?
Hiki kikoba cha huku kukopa naogopa sana.
Acha bwana we kopa, mimi mwenzako nimekopa 600,000. Unarudisha kwa miezi 3.
Hey, kopa shoga. Una hiyo hela kurudisha ndani ya miezi 3, 600,000.
Ah, shoga wewe. Hey, unajua unapokopa hisa zako zinaongezeka. We hujui. Haya, na hicho cha huku.
Kila chakula kizuri wewe hujajua tu.
Ah.
Micho hapana.
Lakini
Kila faini nyingi. Sasa watu tuko mbali kama hivi afu tume na faini. Uzuri wake nini?
Wiki mbili tu zilizopita hapa nakwambia nimekopa shilingi 200,000. Mume wangu yupo ananipenda wewe.
Baba K sio?
Wewe ukiongelea mume wangu mimi napagawa.
Wewe tena.
Samahani shemeji kwa kupotezea muda.
Usijali shemu, karibu.
Asante. Nimekuita hapa kuna jambo kidogo nahitaji kuweza kukuomba kama hautojali.
Usijali shemu, niambie.
Sawa. Ni ngumu sana kukueleza lakini itabidi nikueleze kwa sababu niko na tatizo. Na mpaka hapa nilipofikia wewe pekee ndio unaweza kunisaidia hilo tatizo. Kwa sababu nimejaribu kuongea na Brighton, hawajanipa ushirikiano ambao ni mzuri. Nikaona bora nikufuate wewe mwenyewe, labda kidogo unaweza kunisaidia.
Usijali shemu, nishirikishe, naweza nikakusaidia hata mawazo tu.
Nina tatizo ambalo kulieleza katika hali ya kawaida ni ngumu sana na hauwezi kunielewa. Lakini hili tatizo kuna sehemu nimehangaika, yani inamaanisha nimeenda kwa mtaalamu, amesema kwamba anaweza kunisaidia tatizo langu na nikaweza kupona. Ya sasa kidogo yule mtaalamu amenipa masharti, ambao masharti hayo nimehangaika sana sehemu nyingi, lakini majibu sijayapata. Nikasema kwa kuwa nina familia yangu, watu wangu wa karibu, japo ni ngumu sana kunielewa, lakini nitajitahidi niweze kuelezea tatizo langu kama anaweza kunisaidia. Kiukweli yule mtaalamu kuna masharti ameweza kunipa.
Masharti?
Ndio. Amenipa masharti.
Masharti gani tena shemeji?
Yule mtaalamu ameniambia kwamba nitafute machozi ya mama mjamzito.
Machozi ya mama mjamzito?
Yes, machozi. Na nimejaribu kwenda mahospitalini, nimejaribu kuhangaika huku na huku, lakini sijaweza kupata mafanikio yaliyokuwa ni mazuri. Nikajaribu kumfuata Brighton, nikamwelezea shida yangu, lakini amekuwa mkali kama mbogo, kiasi cha kwamba hata maelewano na ushirikiano bado kawa mzito kwangu. Nikasema kwa nini nisiweze kumfesi shemeji kama anaweza kunisaidia yeye kama yeye. Nitamani hili jambo ulifanya hata kwa siri, unisaidie. Nilikuwa naomba machozi ya kwako wewe ili iweze kuwa tiba kwangu.
Una maana gani? Huoni Shem kama ni ushirikina? Na kukusaidia mimi sitoweza. Nina kiumbe cha mtu, labda ujaribu kuongea naye mwenyewe.
Sidhani kama anaweza kukubali. Kanikatalia mimi, na ndio maana nikakufuata wewe. Nisaidie shemeji, nilikuwa naomba uweze kunisaidia hata kwa siri.
Kwa siri Shem? Unaona hilo ni jambo dogo. Nimebeba kiumbe cha mtu humu ndani. Nawezaje kufanya kimya kimya bila mume wangu kujua?
Basi jaribu kumuomba wewe, kama atakubali nitashukuru sana. Niko na tatizo kubwa sana shemeji, ambalo kiukweli kwenye maisha yangu naona kabisa muda mwingine sina haja hata kuishi. Lakini nashukuru pia kwa kunisikiliza.
Usijali, karibu.
Asante.
Haya.
Haya shemeji, asante.
Haya.
Ukabano igano tomurushengo rwalitira. Ukabano igano tomurushengo rwalitira.
Kabaki ali mwana takamaire kwigaba nindugani nshuntamani nterera baboni orume. Haya, nadhani umekuja na masharti niliyokupa. Tuanze tiba kwa Kibegi.
Kwanza nitangulize samahani mtaalamu kwa hiki ambacho nakwenda kukizungumza. Cha kwanza niseme nimekuangusha juu ya sharti ambalo ulinipa na nilisema naenda kutekeleza. Nimehangaika sana kutafuta machozi ya mama mjamzito. Nimeenda hospitalini, lakini kila ambaye nilikuwa nikimuelezea alikuwa akidai kwamba ni ushirikina, anakuwa na hofu ndani kwake. Mpaka rafiki yangu wa karibu naye amenikataa juu ya hili. Na ndio maana nikaamua kuja kurudi kwako ili niweze kuzungumza na wewe, ujue ni namna gani ambavyo unaweza kunisaidia. Lakini kingine ulizungumzia kuhusu fedha zile. Mimi sijaja na ile pesa kwa sababu ya hali yangu niliyokuwa nayo. Siko vizuri, afu isitoshe hata maisha yangu sidhani kama naweza kupata ile pesa, na sijawahi hata kuikamata kwenye maisha yangu. Nimerudi kwako ujue ni namna gani unaweza kunisaidia. Tafadhali mganga, naomba unisaidie.
Kijana, unajua kwa nini natabasamu?
Hapana mtaalamu, bado sijui.
Sijawahi kutoa sharti mimi Kibegi, halafu mtu yoyote akaliweza. Hata ungeenda mahakama ya mwanzo, hata ungeenda Bagamoyo au mahakama ya rufaa, wasingeweza kutatua. Tangu lini mwanadamu akataka kujitibia mwenyewe? Tiba nazijua mimi. Kwa hiyo wewe hukutakiwa kwenda kutafuta hizo dawa, ulitakiwa unipe hela mimi mganga Kibegi ndo nitafute. Hukujua mwanadamu, fahamu wako mdogo.
Ndio.
Mimi ndo natakiwa kujua. Mbuzi wa Bwana Eli analiwa na Bwana Eli. Mbuzi wa Bwana Eli akila marando ya Bwana Eli, anachinjwa na Bwana Eli na analiwa na Eli. Wewe ulikuwa ni wa kwangu, mimi ndo nilitakiwa nishughulikie hivyo vitu vyote. Cha kwako ni hela, ni mchele tu kumwaga. Mimi nikadonoa dono, kadonoa dono, nikakupa tiba yako. Ndo maana nikakuacha, nikajua utarudi. Sasa uko kunyumba ulio munju.
Sasa niseme tu mtaalamu, nimerudi kwako ili ujue ni namna gani ambavyo unaweza ukanisaidia. Kiukweli pia kwa gharama ambazo ulikuwa umezisema zile kwamba nije sijui nitafute milioni 20, kwa maisha yangu ni sehemu ndefu sana, na hiyo pesa sijawahi kuikamata hata siku moja. Sasa kwa huruma yako mtaalamu, tafadhali angalia ni namna gani unaweza ukanisaidia nikapata punguzo angalau la hiyo fedha uliyoweza kutaja. Na kuomba sana mtaalamu unisaidie ili tatizo langu ili niweze kupona.
Sasa tushaongea, mizimu haitaki kutaniwa bwana. Kama unavyojua watu wanaokaa chini ya maji wanahema, wanakula, wanacheza, wanakimbizana, wanalala, wanaamka chini ya maji. Hawana masiara. Tushazungumza kile kiasi, sasa wewe ndo wakusema. Mizimu za mabibi na mababu, mimi nina kiasi fulani, maneno mtoke, tukusikilize, sio sisi tuamue, tulishaamua 20. Haya.
Mimi mtaalamu, kusema ukweli nilikuwa nime kama ni uwezo wangu wa kutafuta, yani nimehangaika, nimejipiga kulingana na maisha yangu.
No.
Nilikuwa natafuta kiasi cha shilingi 300,000, nina uwezo kutoa.
Sio ndogo. Sipendi dharau, sipendi dharau.
Ndio.
Sipendi, sio ndogo. Najua mwenyewe utafutaji ni mgumu binadamu. Unayo hapo au unayo ni maneno.
Nitatoa advance 200,000, alafu nyingine hiyo laki nitaitafuta ili niweze kumalizia.
Sawa. Sasa kama nilivyokuambia, mimi siko kwa ajili ya pesa, niko kwa ajili ya kutibu. Kwenye hiyo 200,000 Nipe 198,000.
Ndio.
2,000 fanya nauli ya kurudia kwenda kutafuta hiyo laki nyingine uje nayo angu
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kwenye 200,000 yangu nikupe 198,000, alafu hii nyingine nifanye nauli.
mubashara.
Sawa basi mtaalamu, niseme nikushukuru kwa moyo wako uliokuwa nao. Nakushukuru sana.
Sawa
Kikubwa tu niweze kukaa sawa mwili wangu.
sawa, limeisha hilo.
Ndio. Nashukuru sana.
Sawa. Kurukumbi kurukumbi niyo yazaire mainda utalitera utali juma niyo yazaire mainda kurukumbi kurukumbi niyo yazaire mainda.
Sasa niweke.
Ficha ficha, binadamu anahusuda.
Habari.
Salama za kwako?
Mambo vipi?
Poa.
Samahani bwana. Nimekuweka kidogo.
Nimesubiri.
Umekaa muda mrefu sana?
Ndio.
Samahani.
Shem, nimekupigia simu, nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Ndiyo.
Najua mume wangu ni rafiki yako mkubwa sana.
Yes.
Na naamini hawezi kukuficha chochote.
Ni mwanangu sana.
Sasa mume wangu naona amebadilika sana. Nadhani kuna kitu ambacho kinamsumbua.
Lakini ni shida gani hasa? Rashford amebadilika, mmeanza ugomvi saizi kupigana nyumbani?
Hapana, mume wangu hajawahi kunipiga. Lakini amebadilika sana. Kuna mambo ambayo anayafanya kiasi cha kwamba anahisi kabisa kwamba mume wangu kuna shida, kuna changamoto ambayo anaipitia. Ndio maana nimekufuata shemu wangu, kama kuna mikopo au kuna mtu kamtishia au kuna shida yoyote ambayo huenda amekushirikisha wewe.
Hapana. Kusema kwamba kuna jambo ambalo limefanyika la tofauti au kuna kitu ambacho na suspect kutoka kwa Rash, hapana. Lakini labda ni mazingira tu nafikiri, sijui nyumbani, labda ni mazingira tu ya hapa na hapa. Unajua mudi zinabadilika shemeji. Kwa hiyo lakini kama kuna jambo lolote ambalo nimelinoti kwake hajaniambia, hapana. Hiyo siwezi kusema uongo.
Shem, naomba niambie ukweli. Huenda mume wangu akawa na mwanamke mwingine na wewe ni rafiki yake, hawezi kukuficha kitu. Tafadhali.
Shemeji hapo umefika mbali sana. Rashford hajawahi kuniambia habari za wanawake, hajawahi sijawahi hata kumnoti kutembea na wanawake. Ni mshikaji wangu wa karibu sana, kwa hiyo namuelewa vizuri. Kwa hiyo kwa issue ya wanawake sijui na mambo mengine, lakini nikutoe tu wasiwasi. Mimi sijawahi kunoti kitu chochote kile kutoka kwa Rash.
Sawa basi, naomba nisaidie kitu, labda umhoji au umdadisi kama kuna kitu ambacho kinamsumbua, naamini hawezi kukuficha.
Ndio. Kwa swala la kukusaidia kwenye hilo shemeji, hiyo imeisha. Mimi nakuhakikishia kama kuna kajambo fulani fulani anakaficha au kama kuna mambo ambayo yako tofauti, mimi nakuhakikishia ataniambia. Yule wangu na mudu.
Sawa shemu wangu, nitashukuru sana.
Haya, asante sana, nashukuru.
Salimia Mama K.
Zimefika.
Asante.
Haya, asante sana.
Mume wangu, kuna jambo kidogo limeniweka matatani sana.
Jambo gani limekuweka matatani?
Leo nilikuwa nimekaa kibarazani. Shem Nashfa alikuja.
Rashford rafiki yangu.
Ndiyo mume wangu.
Katoka tena kule kaja huku.
Ndiyo.
Ehe.
Cha kushangaza, ameniambia kuna kitu ambacho hata wewe alikushirikisha.
Amekwambia kitu gani?
Ameniambia kwamba anahitaji machozi ya mama mjamzito.
Yaani nilijua. Yaani ulivyoniambia kuna jambo amenishirikisha nilijua tu.